We wadaku, hii chai ni moto. Hi, manze wadaku. Sasa siamsikii aje? Mnakumbuka nikiwaambia Naipei na Kanyari wakilasti miezi 3 muniite mbwa. Do you remember? Do you remember nikiwaambia wamekosana? Wamekosana. Sai Kanyari anaita Naipei mwitu, sijui ana msituni, sijui anamuita nini, kitu kama mbwa mwitu hivi, kitu, yani msituni msituni hivi, yani something like that. Kanyari aliomba Naipei kasusu. Kanyari after amenyongesha na hiyo roskoko ya Naipei Telegram, Kanyari akasema aje atamspoil na pesa ili Naipei apee Kanyari style ya dog style. Sasa siamsikii, mimi sina lawyer. Sasa siamsikii aje. Wakati walikuwa wamepanga wakulane, yani waguzane ururu. Okay? Yani wadinyane in short. Naipei sijui kulienda aje. Akakataa. Akasema aje, mimi niko kwa udaku naona nipigia simu. Abegi. We tulia kwanza. Sasa siamsikii aje. Naipei akakataa. Sasa Naipei akaenda akapewa room na Kanyari ili Kanyari atoke kwa kanisa aende asnatch, aende ajifiche, aende adinye Naipei. Sasa wakati Naipei alikuwa amefunga mlango, baye no baye. Wewe ni nini niko kwa udaku? Oh. Sasa siamsikii aje. Wakati Naipei alikuwa analala, Kanyari akaenda kwa miguu zake hivi kushika, kushika shika hivi, kushika shika hivi, kushika shika shika hivi. Naipei akamka. Naipei akakuwa kwa mood. Hakupatia Kanyari roskoko. Kanyari ndio huyo amejam, anatukana Naipei. Naipei na amesemaje atatoboa siri zake. And ya hiyo story Naipei ametoboa siri zake. Kanyari alikuwa anataka kutomba Naipei na sina lawyer. Na kumbe huu Naipei na yeye roskoko yake alikuwa anapea Mosiria. Nimeenda na sina lawyer. Mtu ananisumbua ge. Abegi. Napeana mshene kumbafu. Hello. Ngoja kidogo, napeana mshene kwa TikTok. Relax. Mimi napeana udaku. Nini unanisumbua sumbua sasa? Relax, kunywa maji, pumua, tapika udaku yako baadaye. Thank you. Haramu shikila. Who does that? Stupid. Sasa siamsikii. Hivyo ndivyo kulienda. Who does that? Who does that? Anyway, more information, Gossip Corner na evidence. We wadaku, sina lawyer na sina lawyer kabisa. Wadaku, kumbe Kanyari ametomba Naipei. Mshirika mmoja wa hiyo kanisa ya Kanyari aliona nakedness ya Kanyari na Naipei. Hata hiyo sio shida, hiyo sio shida. Mnakumbuka nikipatiana udaku wa Kanyari na Naipei, kuna mwenye alikuwa ananipigia simu. Sasa siamsikii aje. Sasa huyo mwenye alikuwa ananipigia simu ndio rafiki wake Nyawira. Nyawira akasikia wivu, akaenda kwa mganga. Kusambaratika kwa Naipei na Kanyari ni Nyawira. Ni Nyawira, Reverend Nyawira. Alienda kwa mganga na picha ya Prophet Kanyari na picha ya Naipei. Sina lawyer. Sina lawyer. Who does that? Sasa zile 50,000 zenye Kanyari alipatia Naipei, na Kanyari ni mzuri, akalipia mpaka Naipei nyumba. Kanyari ni mzuri sana. Nyawira ndiye ako behind all this. Who does that? Hey, sina lawyer. Wewe niombee tu, lakini sina lawyer. Hata ukiniombea, hata Mungu atajua. Mungu ataelewa. Naongea ukweli. Mimi mtu akinipigia simu, usiponipea na evidence, sitaongea udaku ya. Who does that? Who does that? He, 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 he. Kanyari. Kanyari. Hey, Kanyari. Huyo ni Kanyari. Anyway, nisikuwe Lucifer. Ni udaku tu.
Sasa mshirika mmoja, sio mshirika, wale wanaishi kwa kanisa Post Prophet Kanyari, one of them alimsaliti, amemsaliti Kanyari, akamwambia Nyawira, bwana amu Kanyari ndio huyu ameshatombesha Naipei, na Naipei yenyewe mwenyewe ni chips fungaji. Yaani Naipei ni chips fungaji. Who does that? Yaani hivi hivi tu alafu nafungwa. Anyway, mimi naongea na hata biko mangu iko kwa suruali na iko kwa Mwarabu, hakuna mtu anagusa. Who does that? Haram, sina lawyer. Naenda ni udaku. Mmejivalia ngozi ya kondoo, mle ndani ni mbwa mwitu.
Marion Naipei jaribu kumtengeneza polepole, bado hajarudi normal kabisa, so unajaribu kumtengeneza mpaka arudi normal. Yeah. Marion Naipei is my girl na ni msichana mzuri, nampenda sana, tunakuwa na yeye hapa kanisani kila siku, na pia anataka kufungua biashara ya kuuza panti, lakini sasa mi nashindwa. Nikifungua hii biashara ya panti watu watanibeba vibaya, wataanza kusema PastorKanyari yeye na saa wanauza thong. Sitaki watu waseme kitu kama hiyo. That's why nimekuwa nikimadvise, namwambia usifungue biashara ya panti, wacha nikutafutie biashara ingine, lakini yeye ana insist. So namsikiza tu, na unajua najaribu kumtengeneza polepole, bado hajarudi normal kabisa, so najaribu kumtengeneza mpaka arudi normal. Yeah. Marion haja change 100% na kanisa ni hospitali. A church is a hospital where kila mtu anakuja anatibiwa. Ugonjwa itokai ndani ya mwili mara moja. Hauwezi expect Marion sasa akuwe msichana tu. So ukimwona TikTok saa zingine amemisbehave hivyo kidogo, jua ya kwamba yeye ni mgonjwa ambaye amekuja kanisani anatengenezwa pole pole mpaka wakati atakuwa sawa. Akiwa sawa nitawaambia, lakini huwezi expect mlevi ambaye alikuwa anakunywa pombe aache pombe leo leo leo, hata akiacha atakufa. Marion Naipei is my girl na ni msichana mzuri, nampenda sana, tunakuwa na yeye hapa kanisani kila siku, na pia anataka kufungua biashara ya kuuza panti, lakini asante sana, niko salama nashukuru.
Uko salama? Mi swali langu nilikuwa na every Wednesday tukikuja Sunday we seen you give people na which is unlike because most churches ndio huenda tunapatiana. So what led you to kukua unasema utakuwa unapatiana, and do you ever get tired of giving?
Ya mimi ni mtu wa kupeana na ni mtu wa kusaidia watu, na ndio maana nimesaidia watu wengi. Mtu akiwa na shida hiyo inakuwaga ni willing ya, yani mmezaliwa na hiyo kitu, that's why unaona nasaidiana, na ndio maana watu wanajaa hapa usiku na mchana. Yeah.
Watu wamekuwa wanasema especially lately umekuwa unapeana sana, una support football teams, una build sheds za watu wa nduthi. So watu wanasema speculation that you're planning to vie for the MP seat of this area.
Kusimama kiti sijasema siwezi simama, lakini for now sija decide. Now what I want ni ku make sure watu wamesaidika, alafu baadaye ikifika 2027 kama nitataka kusimama nitaambia watu, maana kila mtu ana right ya kusimama.
Basi Sunday ulisema unataka kusaidia Marion kufungua biashara na nimeona comments, mafans wake wengi wanataka umfungulie biashara ya kuuza panty.
Yeah.
I don't know, what do you think of that idea?
Marion Naipei is my girl na ni msichana mzuri, nampenda sana, tunakuwa na yeye hapa kanisani kila siku, na pia anataka kufungua biashara ya kuuza panti, lakini sasa mi nashindwa. Nikifungua hii biashara ya panti watu watanibeba vibaya, wataanza kusema PastorKanyari yeye na saa wanauza thong. Sitaki watu waseme kitu kama hiyo. That's why nimekuwa nikimadvise, namwambia usifungue biashara ya panti, wacha nikutafutie biashara ingine, lakini yeye ana insist. So namsikiza tu, na unajua najaribu kumtengeneza polepole, bado hajarudi normal kabisa, so unajaribu kumtengeneza mpaka arudi normal. Yeah.
Yeah, PastorKanyari.
Yeah.
Yeah, tuliweza kuona pale last time kuna video ambayo ilitembea pale sana kwa mtandao.
Yeah.
Ukiwa pale na your daughter pale hivyo. Watu wakaweza kuingilia, wakaweza kubonga mambo mingi sana pale.
Watu waliongea vibaya sana, wanasema pastor anashikashika mtoto wake, na sijui kwa nini watu wanaangalia mtoto wangu anamshika wapi, sijui namshika. That's my kid, that's my girl. Ni mtoto wangu na kila mtu ana right ya kushika. Watu wanataka nilee mtoto wangu vile baba yangu alilea. Baba yangu alikuwa alikiingia kwa nyumba karibu auwe watu, tulikuwa tunamuogopa kama simba, lakini mimi and my daughter we are very friendly na tunapendana sana. That's why unaona mimi na msichana wangu tuko very free. Hata mtujuagi, tunaambiagwa na watu sijui tulishikana aje, watu wana overthink. I don't know wana overthink kwa nini. Wanataka nianze kubehave kama baba wa I don't know aje.
Tukirudi hapo kwa Marion, because ukiangalia comment section watu wanasema anajificha kwa kanisa, but we mwenyewe umekaa na yeye na unamjua.
Yeah.
So is she changed and is she really saved?
Marion haja change 100% na kanisa ni hospitali.
A church is a hospital where kila mtu anakuja anatibiwa. Ugonjwa itokai ndani ya mwili mara moja. Hawezi expect Marion sasa akuwe msichana tu. So ukimwona TikTok saa zingine amemisbehave hivyo kidogo, jua ya kwamba yeye ni mgonjwa ambaye amekuja kanisani anatengenezwa pole pole mpaka wakati atakuwa sawa. Akiwa sawa nitawaambia, lakini huwezi expect mlevi ambaye alikuwa anakunywa pombe aache pombe leo leo leo, hata akiacha atakufa.
Pastor, tumekuwa tunaona umekuwa unapeana unga from last year to date.
Yeah. Yeah.
Watu wanashindwa, kwani hii pesa unatoa wapi? Napeana unga sana kwa church.
Mimi hata sijapeana unga for this year ama last year. Nimepeana for maisha yangu yote. Nimesaidia watu maisha yangu yote. Na mimi ni mtu nilipata pesa zamani. Nawaambia mimi nilikuwa naisha 310. Nilikuwa naisha panda mbegu ya 510 na ninashukuru kwa sababu watu walituma sana. Na hiyo 310 ndio nilifanya naye mabiashara na ndio sasa ninasaidianaga naye watu. Kwa sababu watu wasiulize pesa ya Kanyari inatoka wapi. Wajue pesa ya Kanyari ilitoka kwa panda mbegu ya 310.
Talking of unga, hiyo is it that hiyo kuna umepartner na kampuni ya unga juu hatujai watu wanauliza hiyo kampuni is a new in market.
No, hatujapatana na kampuni yoyote. Mi mwenyewe ninanunua unga, ninapea watu. Nanunua unga, napea watu. Maana mahindi sio yangu. Mahindi napandagwa kwa shamba na mimi sina shamba kubwa. Niko na only 10 acres. Niko na only 10 acres.
Vile vile naona kwenye meza yako uko na kitabu chake Andrew Kibe. Imekuwaje maybe umeamua kupromote mtu ambaye anakuchamba kila siku?
Andrew Kibe ananitukanaga sana kila siku, lakini he's my friend. Hatujai meet, lakini mimi nampenda tu, huanga na watch content yake na pia kitabu yake ndio hii, na anauza, nadhani anauza 1000. Nimejaribu kuisoma kidogo, nilitumana niletewe, nimeisoma na nimeona anapenda boy child sana. Ni mtu ambaye anapenda mtoto wa kijana. Kwa hivyo anaongelea sana kuhusu kijana. Kwa hivyo watu wote Kenya, I want you to buy this book. This is the best book ambaye nimesoma kwa sasa. Kwa hivyo ningeomba, mimi sina ubaya na Andrew Kibe, lakini unajua anakuwa mjinga tu wa kawaida. Yeye anakuwa mjinga wa kawaida, lakini pamoja na ujinga wake ana werevu yake. Sasa werevu ndio huu, lakini ujinga tutakutanaga nyuma ya kona. Akiniambia siku ya kwamba eti oh, sijui anachukua anaitwa nani? Anachukua Marion, eti Kanyari anataka chenye aliona kwa Marion. Mimi hakuna kitu, hakuna mambo kama hiyo. Mimi ni baba ya kila mtu. I'm a father to the fatherless. Mimi ni mtu wa kusaidia mtu ambaye anafinyika. Kanisa yangu inajaa sana. Kija hapo utakuta watu wengi sana, hata katikati ya wiki everybody ana depend on me. Yeah.
Talking of Andrew Kibe, juzi kwenye podcast yake tuliona live akileta ile story yako ya ukiongea na mtu na mic na kama ni kama uko kwa simu but mko na yeye hapo. So na naona bado unamsupport.
Mimi namsupport. Mimi namsupport Andrew Kibe, na unajua ni content creator, lazima ajaribu kuniharibia jina ili pia ajitengenezee majina yake. So mimi, for me, I support him. He's a good man, na nilisikia vibaya sana vile alifanyiwa siku nyingine na Sonko, maana walikuwa wamekaa mahali chini, magoons wakakuja kujaribu kumpiga. Mimi siwezi piga. I love mtu anajituma na mtu ambaye huyu mwanaume ndiye afike hiyo level, is a fighter. Amepigana ndiye afike hiyo level. So mimi siwezi chukia mtu ambaye anapigana kufika this kind of level.
Na hauhofii kana kwamba ukisoma hii kitabu utaanza kuchukia wasichana wafukuze kanisa na useme hutawahi oa, unajua?
Mimi napenda wasichana. Unajua Andrew Kibe ako kinyume sana na wanawake. Hapo ndio naona ni mjinga. Kwa sababu hapo anakuwa kinyume na wanawake. Mimi siwezi kuwa kinyume tena. Najifanya mimi napenda boy child, napenda boy child, napenda boy child. Sipendi, no, mimi napenda everybody. Men and women, because I'm a pastor.
Naam. Kuna pastor ama bishop ambassador pale anaitwa John WC pale.
Yeah.
Bado hajatangaza msimamo ya kwamba anaingia katika politics pale.
Amesema anaitia president.
Anaingia president pale. Labda pia we tumeona hapo speculation watu wakisema ya kwamba unaingia politics pale. Watu wengi sana wanasema kwani madhabahu imeshinda mapasta ama kumekuwa na ugumu gani pale?
No.
Kwa sababu wanasema
Daudi alikuwa mwanasiasa na bado alikuwa mtumishi wa Mungu. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu na bado Daudi alikuwa mwanasiasa. Suleimani alikuwa mwanasiasa na bado at the same time Suleimani alikuwa mtumishi wa Mungu. Ukija kwa Paulo, Paulo ndiye alikuwa na persecute, alikuwa anasababisha watu wananyongwa nyongwa huko, na bado yeye pia alikuja akawa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo leadership and mambo ya kanisa inaenda hand on hand.
Na vile vile Mankush kuna interview ameweza kufanya akiulizwa kama anaweza enda kwa boxing for a boxing match na Pastor Kanyari na wewe sasa.
Boxing match.
Aliulizwa kuhusu Pastor Ng'ang'a na Pastor Kanyari. Lakini akasema kwa maana ni kama yeye kimalezi ni amekulea, akasema haezi enda na wewe. Je, ni ukweli kwamba Mankush ni amekulea?
Mankush hapo ameongea uongo, lakini Mankush ameongea uongo. Mimi Mankush hajanilea, na pia siwezi pigana na Mankush kingumi kwa sababu mimi ni mdogo kiage na Mankush ni mzee kidogo, kwa hivyo naheshimu age. Niko na hiyo, I cannot joke with Mankush, although tuseme amenilea in music because nilijua nyimbo zake na kuna siku alifanya crusade kubwa sana Loitoktok wakati nilikuwa nimezaliwa Loitoktok nikiwa shule. Kwa hivyo in one way or another anaweza kuwa amenilea kulingana na vile anafikiria, lakini sielewi hapo vizuri, lakini labda tukae chini na yeye anielezee vizuri kunilea inamaanisha namna gani.
Na maybe ukiitiwa boxing match na Mike Sonko, unajua kuna wakati alikuwa amekuingilia sana pale hivi na hatukufurahia kama watu.
Content creator.
Yeah.
Mike Sonko, nikiitiwa na yeye boxing pia siwezi pigana na yeye. I don't see kama ni vizuri. Mike Sonko is my senior, ni mtu mkubwa. So mimi nikiingia katika ring kupigana na mtu kama huyo, I think that's bad. Mimi ningetaka tu niletewe mtu ambaye ni wa level ya chini kidogo, tunaweza pambana.
When it's all said and done, at the end of the day, what legacy do you want to leave for wasee wa hii constituency and also Kenya at large na watu wa kanisa pia?
Yeah, nataka kuacha legacy as a pastor ambaye alilead mambo ya compassionate kwa njia kubwa sana. And that's why ningependa hata kuwa leader in this country because nikiwa leader nitaweza kusaidia watu wengi sana. Hii area yangu watu hawatakuwa nalipa SHA. Hii area yangu hakutakuwa na shida ya maji. Njiro pale, Njiro Hospital itakuwa mpaka iko na maternity na iko na theater. The reason why haina theater, I am not understanding.